Fanya kitu unachokipenda huwa tunaita passion. Big shout out kwa The Real Jongwe himself Sugu, au unaweza kumuita Joseph Mbilinyi kutoka Green City Mbeya, kwa movement nzima tangu ameanza muziki mpaka hivi sasa ni mwaka wa 31 by the way, bado hajaacha kufanya. Mpaka hivi sasa kinachotrendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kinamuhusisha rapa lakini pia mkongwe wa muziki wa hip hop kutoka nchini kwetu Tanzania, Joseph Mbilinyi Sugu, kwa madai yake ya kuwa kwamba tayari ameanza kujenga Bongo Flava Library au unaweza ukasema Bongo Flava Museum, kwa maana ya kwamba jengo maalum la makumbusho au la kuhifadhi kumbukumbu mbalimbali za muziki wa Bongo Flava hapa nchini kwetu Tanzania. Do man, you can see kwamba jinsi gani Jongwe anamaanisha au anakiishi zaidi kile ambacho anakifanya. Jongwe kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kutweet na kuandika kwamba nimeanza kufanyia kazi wazo langu la kujenga Bongo Flava Library au Museum in Dar. Dhamira ni kuendelea kuhifadhi historia ya muziki wa Bongo Flava pamoja na utamaduni wake. Akaandika pale hashtag Taita. Yes bana, hii hapo imeenda viral sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini mbali tu na Jongwe kuwa ndo msanii pekee mwenye album nyingi hapa nchini kwetu Tanzania, kwa maana ya kwamba ana jumla ya album 10 kwenye maisha yake ya muziki ambayo ameshawahi kuufanya, lakini pia yapo mengi tu makubwa mbalimbali ambayo The Real Jongwe himself Sugu ameweza kuyafanya. Sugu ndio msanii wa kwanza wa muziki kuwa mbunge hapa nchini kwetu Tanzania. Utakumbuka kwamba alikuwa mbunge kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2020 akiwakilisha Green City Mbeya mjini pale kama ndio mbunge wao ambaye alikuwa anahudhuria vikao mbalimbali vya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia Sugu ndio msanii wa kwanza wa Bongo Flava kufanya konseti yake na mgeni rasmi akawa rais. Mwaka jana kwenye The Dream Concert aliweza kumkaribisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgeni rasmi kwenye hafla yake hiyo ambayo aliifanya pale jijini Dar es Salaam akiwa anasherehekea miaka 30 ya yeye kuhudumu kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini pia hiyo Dream Concert iliendelea kwa baadhi ya mikoa. Alikuja Rock City Mwanza pale St. Augustine University of Tanzania, alienda Arusha, alienda Mbeya, lakini pia ni tour ambayo ni endelevu kwa madai yake yeye mwenyewe Jongwe. Lakini unapomzungumzia Sugu, pia ndiye msanii aliyeanzisha biashara ya muziki. Speaking of Sugu, pia ni msanii wa kwanza aliyeanzisha Bongo Flava Honors Concert. Ni concert ambayo imeanzishwa mwaka huu kuanzia mwezi Januari mpaka this time around, bado ni concert ambayo inafanya vizuri, lakini pia ni concert ambayo ipo maalum kwa ajili ya kuwaheshimisha wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wamefanyaga makubwa sana. Wale wote wakongwe ambao walifanya muziki kwa makubwa zaidi na mazuri, basi wanapewa heshima. Alianza Dul Sax, akafuata TID Mnyama, akaja Juma Nature, akafuata J Mo, kaja Mr Blue. Sasa hivi bado hajatangazwa nani hasa atakuwa anaenda kuheshimishwa kwa mwezi huu, mwezi wa 7. Kaa tu hapo kwa kutulia, kwa sababu updates zote zitakujia kupitia VOT Media. Just imagine Sugu anakuja kufanya kitu kama hichi ambacho hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado haijawahi kuwaza kufanya kupitia wizara yake ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini Jongwe as an artist ameona kuna umuhimu wa kuwa na jengo maalum la kuhifadhi kumbukumbu mbalimbali za muziki wa Bongo Flava hapa nchini kwetu Tanzania. We got shout out to you Mr. Sugu, kwa sababu wewe ndio kielelezo uko pale mbele, unawashika mkono watu kama hivyo kwenye Bongo Flava Honors Concert, lakini pia kwa hichi ambacho umeenda kukianzisha au unaenda kukianzisha moja kwa moja kitakuwa kina tija na kitaweza kuhifadhi kumbukumbu nzuri tu kwa vizazi vijavyo. Mimi ni Mausha Purasta, this is VOT ENT ya VOT Media. Much respect ziende kwa Mama Sabrina Fashion ambao ni wakali wa uuzaji wa bidhaa zote za kisasa ambazo ni maalum kabisa kwa kuremba nyumba yako. Wana deal na uuzaji wa bidhaa kama vile mashuka ya kisasa, blanketi za kisasa, wana maduvet, kuna makapet, lakini pia kuna furniture mbalimbali kama vile viti vya maofisini na vya manyumbani, meza pia za kusomea, meza za kutulia tu kwa ajili ya kula, lakini pia na bidhaa nyingine kadha wa kadha. Stick around na sisi kupitia VOT Media. Hamasa ni kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare, lakini pia usisahau kumwambia mwana kwamba VOT tumechangamka. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.